Kuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na kuhitajika kwa Mukoko Tonombe na klabu tofauti tofauti ikiwemo Kaizer Chiefs, lakini pia taarifa ambazo zimekuwa zikichukua headlines kutoka Tanzania na hapa nyumbani kwa maana ya klabu Young Africans ambayo ndio inaomiliki Mukoko Tonombe. Imekuwa ikizungumzwa taarifa ama zikizungumzwa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na huyu mwamba ambaye anacheza katika kiungo ya katikati ya klabu ya Young Africans, na imekuwa ni taarifa kubwa sana mara baada pia ya kuhusishwa kwa klabu ya Kaizer Chiefs kutoka pale South Africa ama Afrika ya Kusini. Na Kaizer amekuwa akihusishwa kumhitaji Mukoko Tonombe ni mara baada ya maafisa wa Kaizer Chiefs kufika hapa nchini Tanzania wakionekana pia kuweza kuzungumza na mchezaji huyo. Sasa taarifa yenyewe iko hivi na nakujuza ni mara baada ya kupata ufafanuzi kutoka kwenye klabu ya Young Africans kupitia kwa Anton Nugaz ambaye ameandika kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram akielezea na kuweka wazi kuhusiana na sakata hilo. Je, ni kweli kwamba Mukoko Tonombe anaondoka ama issue ikoje? Kuhusu Mukoko kuhitajika na Kaizer Chiefs, mkurugenzi mkuu wa tathmini ya usajili na wachezaji wa maendeleo ya klabu ya Kaizer Chiefs Walter Steenbok alipotembelea klabu ya Young Africans alieleza jinsi gani walistaajabu kusikia Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda wamesajiliwa na Young Africans. Wenyewe pia wakihitaji kuweza kufanya mazungumzo na kufahamu namna gani ambavyo sakata hilo na hilo swala linakwenda, na mwisho siku pia kuweza kupata mustakabali wa jambo hilo. Lakini hivyo alitaka kujua mbinu za scouting Young Africans, kwani wao Kaizer Chiefs waliwatafutia nyota hao wakiwa ama waliwatafuta nyota hao wakiwa AS Vita kwa miaka 2 mfululizo bila ya kuwapata, lakini walishangaa kuweza kuwakuta nchini Tanzania tena kwenye klabu ya Young Africans. Wakajiuliza Young Africans nani anayefanya scouting na nani ambaye alifanikisha usajili wa nyota hao wawili. Tuliwafuatilia Mukoko na Tuisila wakiwa AS Vita, tulipokea ama tulipoenda tena tukaambiwa wamechukuliwa na Yanga. Nilitaka kujua mbinu zenu za scouting. Japo Young Africans amna scouting team, lakini niwapongeze kwa jicho lenu la wachezaji hawa ambao hata sisi tuliwaona, alisema Steenbok. Hii maana yake ni kwamba Engineer Hersi Said na kamati ya ufundi walikuwa na jicho la tatu lililowazidi kete Kaizer Chiefs, ambalo walikuwa na timu kubwa ya mfumo wa kisasa na scouting ya wachezaji. Hivyo basi hakukuwa na nia yoyote ya Kaizer Chiefs kuchukua ama kumchukua Mukoko Tonombe wala Tuisila Kisinda. Waliotafasiri ama kukosea kwa bahati mbaya au walifanya makusudi kwa maslahi yao binafsi na kuiba taharuki isiyokuwa na lazima kwa Young Africans. Six Young Africans daima mbele, nyuma mwiko. Hii ni taarifa ambayo ameandika Anton Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram akieleza mustakabali na kwa namna ambavyo taarifa ipo. Imekuwa ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa pia imehusishwa na imekuwa kwenye headlines kwa muda mrefu na imekuwa ikizungumzwa sana kuhusiana na namna ambavyo Kaizer Chiefs walikuwa wakihusishwa kumhitaji Mukoko Tonombe, na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wenyewe pia walikuwa kwenye wasiwasi mkubwa kuhusiana na nyota wao huyo ambaye kwa kiasi kikubwa anaweza nikaeleza wazi kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri akiwa na Young Africans. Amefanya makubwa kwa muda mchache ambao ameendelea kuonesha kiwango bora pale Young Africans, na hivyo pia kuhusishwa kwake na klabu kama Kaizer Chiefs ambayo ina uwezo mkubwa wa kifedha, lakini pia ina uwezo mkubwa kwenye kuhitaji kitu na kukipata, basi iliweka katika wasiwasi mkubwa na kuona ni kama wanampoteza mchezaji wao muhimu katika muhimili wa kiungo ukabaji, lakini pia kupandisha mashambulizi ambayo amekuwa na wakati mzuri sana pindi ambako ukizungumza kuhusiana na uhitaji wa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihitajika, basi Mukoko Tonombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na club tofauti tofauti ama club tofauti tofauti pia zimekuwa zikihitaji huduma yake na kuweza kuona uwezekano mkubwa wa kile ambacho kinawezekana kuendelea kufanya nafasi. Young Africans inasema yenyewe haijapokea ofa yoyote kwa ajili ya Tonombe wala Mukoko kupitia wakala wake, pia hawajapokea ofa yoyote kutoka Kaizer Chiefs. Viongozi wa Young Africans wanasema yoyote anayemtaka Mukoko wanamkaribisha mezani waweze kuzungumza, lakini yote kwa yote kwa kiasi kikubwa na kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kwa kile ambacho kimeweza kuwa katika wakati mzuri pia kwa uhakika zaidi. Hassan Bumbula asema sema waandishi wengi pasi hairudi sawa sawa, ndio maana mkanganyiko wa Kaizer Chiefs umetokea. Na hii ni taarifa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kupitia pia kwa Anton Nugaz, na tamani kuona maoni ya watu mbalimbali wakiwemo mashabiki wa Young Africans wameipokeaje ama wamepokeaje ufafanuzi huo ambao wameweza kutoa Anton Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake huo rasmi kama nilivyoweza kusomea hiyo taarifa. Na mwisho wa siku pia naona maoni ya Julius Michael anasema Eti scout gani wakati walikuwa huru wakachukua tu. Thomas Josephat, kichwa chako kuhusu masuala ya mpira bado sana, na hiyo kama mliwasiliana hawa hawawezi kusajili kutoka kwenu, shauri yenu, endeleeni kupuyanga, tunawatakia makubwa. Julius Michael kwa mara nyingine tena anasema pale walikosa namba na ndio maana wakaondoka. Jumanne anasema Young Africans sio saizi yao. Kasanda John anasema tunaomba mbinu zilizotumika kumsajili Sarpong. Baraka Mastona anasema scouting hii iliyemsajili yule mshambuliaji toka Rwanda. Lakini Matitu anasema wauzieni Yikpe na Molinga. Huyu anaitwa Karume Junior anasema wachezaji wapo kwa mkopo wanazuga, chawa wenu tu wameweza kuwasajili. Lakini hayo ndio ambayo imeweza kuchukua nafasi katika social networks. Kupitia hapa pia endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Unaweza ukawa moja kati ya watu ambao utazipokea na kuzipata taarifa hizi popote pale ambako unatufuatilia anytime. Pia unaweza ukapata updates zingine, na mara baada ya hapo ukawa moja kati ya watu ambao uko karibu sana na sisi kuweza kupokea taarifa hizi mbalimbali kwa kina, pia katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Bila shaka wewe ni moja kati ya watu ambao unatufuatilia na unataka kufahamu taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na tetesi za baadhi ya wachezaji wanaohitajika na timu zingine tofauti tofauti. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri inaweza ikawa na nyakati bora sana pia kwenye kukujuza na kukufahamisha pia yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, na pasina shaka yoyote kutoka kwangu ni kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao unatufuatilia kwa ukaribu na unataka kupata taarifa zingine mbalimbali, basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umefanya hivyo basi nikwambie shukran sana na endelea kuwa nasi. Mimi ni nayekuletea taarifa hizi naitwa Kevin Novat, unaweza ukaniita Maestro pia, tukawa pamoja kwenye taarifa zingine zinazofuata. Baada ya hapo katika uchambuzi pia wa taarifa tofauti tofauti ambazo mimi pamoja na wewe pia tunaweza tukashare kwa pamoja anytime pale tu ambako zinakuwa zimeweza kujiri kutoka Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo hili la Mukoko Tonombe tumemaliza, na ile ya Tuisila Kisinda kuhitajika na Kaizer Chiefs tumeweza kumalizana nalo na imekuwa clear kwamba umefahamu ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi kutoka Bongo Tanzania kwenye michezo, lakini pia kuhusiana na huyo mchezaji kuhitajika na timu zingine tofauti tofauti kama ilivyokuwa inaelezwa. Pia hapa nyumbani alishawahi kuhusishwa kujiunga pia na wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba Simba wenyewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanavutiwa nao katika eneo lao la kiungo ambalo kwa sasa hivi linahudumiwa na Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru Yassin. Wamekuwa ni miongoni mwa mihimili katika eneo hilo. Pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana faida kubwa katika uchezaji wake, anapandisha na anajua kuipush team kwenda juu, na mwisho wa siku pia amekuwa akiingia na kuonesha uwezo mkubwa wa kile ambacho anakifanya. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye chaguo la kikosi cha kwanza cha Young Africans tangu alipokuwepo kocha Cedric Kaze kabla hajaondoka, lakini hata baada ya kuja kwa Jumaa Mwambusi, lakini pia hata akija kocha mwingine, huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana wakati mzuri zaidi na amekuwa msaada kwenye matokeo pale ambako Young Africans imekwama kupata matokeo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Sasa pia ukanichapia maoni yako hapo chini, alafu baada ya hapo nikaona namna gani ya kuweza kuyapitia. Endelea kuwa nasi.